Ndugu mkuu wa wilaya, najua mimi sina mengi sana. Kwa niaba ya wenzangu wenye viti wa mitaa ambao wamejumuika hapa, mimi ni kwa niaba yao, na mimi ndo mwenyekiti wa mtaa huu hapa ulipo mkuu wa wilaya. Naitwa jina sikusema, nisema ubu. Naitwa Evans Songera Mwambebule, jina la kichifu, na ndio maana hata nikiongea Mungu ananiona. Mkuu wa wilaya, karibu sana. Tulitegemea kwamba angekuja yeye mwenyewe, akasema nitakuja spika, akasema naam, safi sana. Lakini sasa wamekutuma wewe, na hapa amefanya vizuri sana, kwa sababu hii shule iko chini yako. Tena wewe unajua ni mgeni. Tatizo la kulipokea sasa ni majengo, hii sekondari hii. Hii sekondari mkuu wa wilaya ilikuwa kilabu hii. Yaani hatufichi, hakuna kuficha. Ilikuwa kilabu. Uyaone sana majengo haya hapa. Pombe inapikwa pale, inakuja humu wanakunywa. Yaani hatufichi. Basi na jengo hili ndio lilipokea wanafunzi mwaka wa kwanza 2007. Walikuja wanafunzi 200 na madarasa 4 haya ndio yakapokea wanafunzi. Huku kulikuwa kweupe, walikuwa ndio wanahangaika walevi wa pombe huku kote. Kulikuwa kweupe. Lakini tukasema kwa sababu bahati imekuja kwa wilaya, unisikilize sana. Tukasema ni bahati, tusikatae. Wakaja watoto hapa kama waendelee kusoma. Tukaanza kuhangaika sisi na madarasa haya hapa. Palikuwa peupe. Tulikuwa tunachanga shilingi 2000 mbili. Uone sasa umaskini hapa. 2000 mbili. Tunachanga, tunajenga kadarasa kamoja, tunakwenda hivyo hivyo. Sasa nikwambie hapa, hata akisema kwamba serikali, ya tuseme jiji, wakisema walitoa hata senti 5 hapa ya kujenga sekondari hii, watakuwa waongo, tena watakuwa na dhambi. Watakuwa waongo. Tulijenga kwa nguvu zetu kwa shilingi 2000 mbili hii madarasa yote. Sasa aliposema anakuja mwenyewe mwenye nchi, tukaona tumwambie sasa kwamba ni wakiwa sana hii sekondari. Naomba mkuu wa wilaya, mimi mwenyekiti wa mtaa Majengo Kusini Mwambebule, ufikishe kama ilivyo. Tena umetembelea humo ndani, haifai hii shule, haifai tena, haifai kukaa kwa spika, haifai. Angekuja yeye mwenyewe hapa, angalia, hajaingia hapa, angalia walimu wanalalamika sana, wanasema sisi tuko wapi? Sekondari si mbona chafu, umalizaji kumalizia kuna nini? Serikali gani haina pesa? Mkuu wa wilaya, hebu ukawaambie. Ndio maana akaambia hapa sipepe. Najua hapa atasimama mwanasiasa, lakini yeye ataelezea wanavyokaa kwenye baraza, yeye yupo kwenye baraza kule. Lakini si wananchi tuko huku tunaumia sana. Mkuu wa wilaya, uibebe kama ilivyo hii sekondari hii. Ili jengo la mapombe hili liondoke. Liondoke. Na kuomba sana liondoke. Hata ukimpa sasa hivi, maana wanaenda bungeni, spika anaenda bungeni, sekondari iko kwake, anaenda bungeni. Akiwaambia tu jamani kuna kasekondari walijenga Waingereza na 1954. Maana tuseme Kiingereza, si walijenga wao. Lakini sisi tunasema 1954 ilijengwa hili jengo lilijengwa. Mimi sijazaliwa. Angalia vituko hivyo. Sijazaliwa mkuu wa wilaya. Tunaomba baba ulifikishe kama lilivyo. Hii sekondari iboreshwe kama sekondari zingine. Mimi nimetembea sana. Mimi nimetembea sana sekondari za wenzetu hapa mjini. Jamani zinapendeza. Zinapendeza. Lakini ukija Rejiko, si kwa sababu walisema tuite jina hilo, sijui. Ila tulikataa wananchi tukaambia itwe Majengo.
Meya akapunga akasema, hii Rejiko tutasaidiwa na Mwingereza. Wapi? Hakuna cha kusaidiwa na Mwingereza. Tunaumia tu. Baba, mimi nakuomba sana mkuu wa wilaya. Usemi wangu huu hata Mungu atausikia. Tumeteseka sana. Walimu wangu wanalalamika sana. Ukiwaangalia walimu waliopo hapa ni wasafi sana. Wa kike na wa kiume ni wasafi sana. Lakini ukiwaangalia wanapotoka kufundisha utashangaa. Majengo yenyewe sasa. Ndio hao walimu wa Rejiko hawa. Sekondari wanalalamika baba. Tupokee kilio chao. Wananiambia sana mimi nashindwa hata kupita hapa shuleni kwao. Wanalalamika sana. Naomba mkuu wa wilaya, umekuja na wewe mwenyewe wewe ni muhimili, wewe si mkuu wa wilaya. Ni muhimili mkubwa sana. Tena amefanya vizuri kukutuma wewe bila kutuma mtu mwingine. Naomba ulipokee haya majengo yaondoke baba. Ofisi ya mwalimu eti mkuu wa shule mkuu, bwana mkubwa yuko kule alikokuwa anapikia pombe. Yaani inasikitisha. Sikitisha sana. Naomba baba. Nimeongea lakini kidogo tu, hii ni kidogo tu. Lakini sasa mtu mwingine ambaye naweza nikamsifia ni mheshimiwa pale ndugu yangu pale Askofu Mwakanani. Wakubwa hapa walikuwa hawaji hapa. Nilimshauri mwalimu, univumilie sana mkuu wa wilaya. Nilimshauri mwalimu. Nikamwambia hii shule wende na mapepo. Sasa tutafute nani? Mchungaji. Tumpe uwenyekiti wa bodi. Anapoomba kule kanisani kwake aombe na shule yetu. Na Mwakanani kafanya kazi kweli, kaombea sana. Upige sana mtoka. Kaombea sana. Nikasema Mwakanani tutafanikisha. Kaambia tulia mwenyekiti. Watakuja tu. Sasa wametangulia kuja wewe mkuu wa wilaya. Nimefurahi sana. Sana. Maombi ya Mwakanani ni makali. Ameombea shule yake. Ni makali sana. Tumheshimu sana askofu wangu Mwakanani. Ametupandisha sana.
Asante sana mzee wangu, twende kwenye utambulisho.
Asante.
Asante sana, twende kwenye utambulisho.
Kwa hiyo utambulisho sasa tutamtambulisha.